Hallelujah, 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 hallelujah. Let us stand. Tusimame sote. Let us stand, let us stand, let us. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa inasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na inasema wewe unafungua tu ya nini? Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa inasema wewe ni Ebeneza. Ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, wewe. Hallelujah. Ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa inasema wewe ni Ebeneza.
Mlilie Mungu sawasawa na hitaji zake.
You are Yahweh, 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh, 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, Alpha and Omega.
Hallelujah.
You are Yahweh, Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh,
Hallelujah.
You are Yahweh, Alpha and Omega.
Baba Yesu Kristo, katika jina lako Yesu Kristo, tunakuomba Mungu Bwana, uonekane Mungu, uonekane kimbilio, uonekane mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye mamlaka Yesu Kristo. Kwa neema yako tunakuomba siku ya leo, tunakuomba Yesu Kristo, uonekane kimbilio, uonekane mwenye nguvu, mwenye uwezo na mamlaka. Kama wewe ndio Mungu unaponya na unaenea, wewe ndio Mungu Mwokozi katika maisha yetu, uendelee kutuongoza na kutubariki na kutupigania. Roho wako Mtakatifu aonekane msaada, Roho wako Mtakatifu aonekane mwenye nguvu, mwenye uwezo. Wewe Mungu Yesu Kristo, uonekane kimbilio, uonekane mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye mamlaka. Acha Roho wako Mtakatifu atende kazi kwa siku ya leo. Acha mipango yote ya shetani, yote yaliyokushindwa na kukoma katika jina lako Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, tunakuomba Yesu Kristo, uonekane msaada, uonekane kimbilio, uonekane mwenye nguvu, mwenye uwezo na mamlaka. Roho wako Mtakatifu aonekane kwa siku ya leo. Mipango yote ya shetani, pepo Kwa mgonjwa kwa siku ya leo apokee uponyaji kwa jina la Yesu. Ayote mgonjwa Baba apokee uponyaji kwa siku ya leo. Baba na mbinguni, onekana Yesu Kristo. Toka na kuonekana. Toka Yesu Kristo. Toka Yesu Kristo. Yesu Kristo. Haleluya. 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 Haleluya Yesu. Haleluya Yesu. Haleluya. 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 Onekana. Toka na kuonekana. Pepo shindwa. Toka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Pepo shindwa katika jina la Yesu Kristo. Tubu kwa kila shetani. Shindwa katika jina la Yesu. Tubu kwa kila ibilisi. Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu. Pepo Yesu. Haleluya Baba. Onekana Yesu Kristo. Onekana Baba mbinguni. Onekana Yesu Kristo. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo. Onekana kwa wana wako. Onekana Yesu Kristo. Jitukuze kwa wana wako Baba. Jitukuze Yesu Kristo. Jitukuze kwa jina la Yesu. Jitukuze Baba mbinguni. Jitukuze Yesu Kristo. Onekana Yesu. Onekana Baba. Onekana katika jina lako Yesu Kristo. Tunakuomba wewe mwenyewe uonekane na kwenda kutawala kwa wana wako Yesu Kristo. Kwa mipango yote ya maovu shetani, yote yanayokushindwa na kukoma katika jina lako Yesu Kristo. Tunakuomba wewe mwenyewe uonekane msaada. Tunakuomba wewe mwenyewe uonekane kimbilio kwa wana wako wote Yesu Kristo. Yoyote aliyekuwa mgonjwa Baba aende kupokea uponyaji kwa siku ya leo. Yote aliyekuwa mdhaifu Yesu Kristo apokee nguvu kutoka kwa Yesu Kristo. Baba onekane Yesu Kristo. Mipango yote ya maovu shetani yote aende kutawala kwa wana wako, yote tunaenda kuipinga kuikemea katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Roho wako Mtakatifu ndio aonekane na kutawala kanisa hili Yesu Kristo. Liongozwe na Roho wako Mtakatifu kwa mipango yote ya maovu shetani ya kwenda kutatiza kanisa hili, yote ishindwe na kukoma katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa maana wewe mwenyewe utaenda kuonekana msaada na kimbilio. Acha Roho wako Mtakatifu asionekane na mapenzi yako yaende kufanyika kwa siku ya leo. Tukiamini kwamba Yesu Kristo uko katika jina lako Yesu Kristo, katika jina lako Yesu Kristo. Wewe Mungu ujitukuze Yesu Kristo, ujitukuze katika jina lako Yesu Kristo, ujitukuze Yesu Kristo, uje nguvu, kwa maana wewe ni Mungu unayelinda na kuongoza katika jina lako Yesu Kristo. Haleluya Yesu Kristo, haleluya Yesu Kristo, katika jina. Haleluya, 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 haleluya. Asante Mungu. Asante Baba, katika jina lako Yesu Kristo,
You
Asante kwa Roho wako Mtakatifu kwa siku ya leo.
Alpha and Omega.
Bwana Yesu asifiwe. Acha basi tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunasema asante Mungu kwa kudhihirisha kwa siku ya leo. Tunasema asante kwa Roho wako Mtakatifu kwa kuendelea kutuongoza kwa siku ya leo. Acha mapenzi yako endelee kufanyika. Roho wako Mtakatifu aendelee kujitukuza kwa siku ya leo. Baba, tunasema asante kwa maana wewe mwenyewe uko pamoja nasi. Tulipoanza ibada yetu, wewe mwenyewe uko pamoja nasi. Roho wako anaendelea kujitukuza katika vipindi vyote. Na hivi Baba wa mbinguni, tunafika kwa muda hii mzuri Yesu Kristo. Wewe mwenyewe umeendelea kujitukuza, Roho wako Mtakatifu ameendelea kuonekana kwa wanako. Na ndio kwa maana Baba wa mbinguni, kwa wakati kama na huu, naenda kutia wagonjwa wote mikononi mwako Baba wa mbinguni. Yoyote aliyekuwa mgonjwa akiwa nyumbani, yoyote akiwa mgonjwa hapa Baba wa mbinguni hospitalini, kwa siku ya leo waende kupokea uponyaji kutoka kwako Yesu Kristo. Kwa maana wewe ndio mganga wa waganga Yesu Kristo. Baba, wewe ndio mganga wa waganga. Hakuna mganga, hakuna dawa tofauti na wewe Yesu Kristo. Kumbe yeyote aliyekuwa mgonjwa, Mungu wa mbinguni aende kupokea uponyaji kwa siku ya leo, ili apate kuendelea kujisifu na kumtukuza Bwana Yesu Kristo. Jina lako liendelee kusifiwa kwa ajili ya Baba mbinguni, ya makuu na maajabu unayotenda kwa wana wako Baba wa mbinguni. Tazama Yesu Kristo, pia kanisa hili la Elohim Revival Mission tunalitia mikononi mwako Mungu. Wewe mwenyewe ni kuonekana msaada na kuonekana kimbilio. Tazama shetani ni mwivu sana, anapoingia nafasi anapenda avuruge Baba wa mbinguni, lakini Baba wa mbinguni, Roho wako Mtakatifu mtulivu Yesu ashuke.
Mungu wa mbinguni, wewe mwenyewe uonekane kimbilio, uonekane msaada. Yoyote aliyekuwa na nia mbaya kwa ajili ya kanisa hili, Baba uende kumabadilisha mafikiri na mawazo yake, ili mawazo na mafikiri hiyo mazuri ya kujenga Baba mbinguni kanisa lako. Kwa maana kanisa ni upendo wa Mungu, kanisa ni mahali watu wanakimbilia, na ndio kwa maana Baba mbinguni tunaenda kuomba uende kujitukuza katika kanisa hili la Elohim Revival Mission, liwe na mawasiliano mazuri na makanisa mengine, liwe na mawasiliano mazuri na waamini, liwe na mawasiliano mazuri na watumishi. Baba wa mbinguni, wewe mwenyewe uende kuonekana msaada na kuonekana kimbilio. Yoyote Baba mbinguni anayekuwa hapa, wewe uende kumzungumzia na kumuonesha ya kwamba anapofika kanisani ni kukusifu na kukuabudu Mungu, hafike kwa kuabudu mwanadamu, hafike kwa kusifu mwanadamu, kwa maana ulisema ya kwamba jina lako halilinganishwe, nguvu zako halilinganishwe. Mungu wa mbinguni, acha mwana wako aendelee kuonekana msaada na kuonekana kimbilio. Baba wa mbinguni, tazama tunafika muda mzuri, tunataka kwenda kusikia neno lako Mungu. Hii ni shabaha kubwa, kwa maana ulisema ya kwamba hatuwezi tukaishi kwa mkate tu, bali kwa neno lako. Na wakati hii Mungu, tunafika wakati mzuri ya kwenda kusikia neno lako. Shetani ni mwivu, anataka kuleta distraction ili watu wasisikie neno lako, ili watu wasisikie mafundisho ya siku ya leo. Shetani ni mwivu, anataka kuleta distraction, lakini Mungu wa mbinguni, katika jina lako Yesu Kristo, tunaenda kumpinga apate kushindwa katika jina lako Yesu Kristo, ili wana wako wapate kufunguliwa masikio ya kimwili na ya kiroho, wapate kusikiliza kile unachokitafuta ndani mwao kwa siku ya leo. Baba, pia nakuonesha mtumishi wa leo mwenye anataka kufika kutulisha. Yeye ni chombo tu unaokitumikisha, lakini wewe Baba mbinguni, wewe mwenyewe uende kujitukuza ndani mwake. Roho wako Mtakatifu aende kumuongoza anaposimama na kunena neno lipate kutupata nafasi katika mioyo yetu Yesu Kristo. Asante Mungu, kwa maana kwa mapenzi yako yote itafanyika, na kupitia Roho yako Mtakatifu yote yataendelea sawa sawa na jinsi unavyopanga. Acha basi tukimtia mikononi mwako, uende kumtukuza na kumbariki na kumsaidia, ni katika jina lako Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tunafika muda mzuri, na hii ni muda yenye nitaenda kuhitaji kila yoyote kukala kwa utaratibu na kusikiliza kile chenye Mungu alitutayarisha kwa siku ya leo, sababu ndio shabaha kubwa tumefika hapa ni kwenda kusikiliza neno la Mungu. Tunajua Roho wa Mungu anapotokea nafasi ni lazima mabadiliko yawe, ni lazima mabadiliko yawe. Kumbe tutaenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu, ya Mungu akaribie ili atulishe neno, na sote tukipiga makofi kwa kumkaribisha. Karibu sana.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ndiyo, najua mtumishi wa Mungu ameshaomba na hatutachukua muda mwingi mwingi, ni muda kidogo tu. Tujaribu kwanza kufungua Biblia zetu. Hatutasoma kwamba tutasoma vitabu vya ajabu, tufungue Biblia katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 37 mstari wa 3 hadi wa 8. Sura yake ya 37 mstari wa 3 tutafika hadi wa 8.
Mstari wa 3 hadi wa 8, tusome kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Asante sana.
Israeli alimpenda Yosefu kuliko watoto wake wote kwa sababu alikuwa amezaliwa wakati wa uzee wake. Alimshonea Yosefu kanzu ndefu.
Lakini ndugu zake walipoona kwamba baba yao alimpenda Yosefu kuliko wao, wakamchukia hata hawakuzungumza naye kwa amani. 5. Usiku mmoja Yosefu aliota ndoto, lakini alipowasimulia ndugu zake wao wakazidi kumchukia. 6. Aliwaambia, sikilizeni ndoto niliyoota. 7. Niliota kuwa sote tulikuwa shambani tukifunga miganda, na ghafla mganda wangu ukainuka na kusimama wima. Miganda yenu ikakusanyika kuzunguka na kuinamia mganda wangu. Ndugu zake wakamuuliza, je, unataka kutuambia kwamba utatutawala au utakuwa na mamlaka juu yetu? Basi wakazidi kumchukia kwa sababu ya ndoto na maneno yake. 9. Kisha
Ungeshia hapo kunane.
oh, asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Tulisoma katika kitabu cha Mwanzo ambacho kiliandikwa na mtumishi wa Mungu Musa. Musa ndiye mwandishi wa hichi kitabu ambacho alikiandikia pale nyikani, ndipo mahali kilipoandikiwa hicho kitabu. Ulikuwa ni mwaka wa 1513. Hapa neno letu la leo ambalo tutakaloliongelea linatuambia kwamba chuki huleta mafanikio.
Amen.
Kumbe chuki na yenyewe inaweza ikaleta mafanikio. Hapa Biblia inatuambia kwamba Israeli alimpenda Yusufu. Huyo Yusufu, huyo Israeli alimpenda Yusufu. Yusufu inaonyesha kwamba alikuwa mtoto ambaye alikuwa ni mtoto wa 11 katika watoto wa huyu Israeli au Yakobo. Kwa sababu yeye huyu Yusufu ndo alikuwa mtoto wake wa mwisho, na unajua mpaka leo hivi watu wengi hupenda watoto wao wa mwisho. Na alivyompenda sana, upendo wa huyu baba haukuleta matumaini yoyote kwa Yusufu, wala upendo wa huyu baba haukuleta mafanikio yoyote, haukuleta madhara yoyote. Haunaweza nikasema ya kwamba ulileta madhara kwa sababu wale ndugu zake walimwonea wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inaonyesha ya kwamba kuna mtu anaweza akakupenda na ule upendo atakaopenda usilete mafanikio. Lakini chuki ambayo mtu mwingine atakuchukia inakusababisha wewe upate kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu hakukuwa anajua ya kwamba siku moja yeye anaweza akatawala nchi ya Misri. Hakukuwa anajua kwamba mimi katika nchi ya Misri naweza nikawa mtu fulani. Hakuwa. Na ndio maana hata hapa Australia tulipo tunaambia watoto wetu wasome, kwa sababu wakishasoma labuda ndoto zinaweza zikatimia kama vile ambavyo zilitimia za Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo chuki ambayo mtu fulani anaweza akakuchukia inaweza kukuletea mafanikio kesho au kesho kutwa. Upendo ambao baba wa Yusufu alionyesha haukumsaidia chochote, bali chuki ambayo ndugu zake walimchukia ulimsaidia Yusufu kupiga hatua. Tunaona ya kwamba wakati ambapo walipoenda na Yusufu walienda kuchunga mbuzi au kondoo. Kufika kule wenyewe waliona ya kwamba hapana, huyu jamaa kashazidi, yeye baba anampenda tu, sisi hatupendi. Kwa hiyo lazima tutafute hata njama yoyote ili tupate kumuua.
Walipoangalia, tukimuua labda haiwezi kaleta kitu chochote, haiwezi kaleta matunda. Hivi ambao tumeona hao wa Misri wanapita, acha basi tumpige bei. Na wakati tukishapiga bei, tutaenda kudanganya kule nyumbani kwamba huyu jamaa ameliwa na nyama fulani au ametumbukia kwenye shimo. Na wakati walipofanya vile, walichukua pesa wenyewe, wakafikiria labda huyu jamaa tumemkomoa, tunamkomesha hivi, akishaenda kule basi. Wao wakafikiria kwamba kile ambacho wamekifanya, wakifika nyumbani labda wao ndio watapendwa. Kumbe mambo hayakuwa vile. Wakakumbe walimpigia Yusufu hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaongelea kwamba chuki huleta mafanikio, ndio neno letu la leo. Ukiangalia hata kitabu cha Biblia tena utakuta katika kitabu cha Esther sura yake ya 3 mstari wa kwanza, tusomee pale, tuangalie katika kitabu cha Esther.
Oh, Esther.
Ndiyo, katika kitabu cha Esther
Esther ngapi?
mstari wake wa 3, sura yake ya 3 mstari wa kwanza. Soma kwanza hapo hiyo verse moja tu.
Esther mstari
Sura yake ya 3 mstari wa kwanza.
wa kwanza.
Ndiyo.
Mstari wa kwanza inasema,
Ndiyo.
msemo huu ni wa kweli. Mtu anayetaka kuwa askofu.
Kitabu cha Esther.
Esther.
Esther 3. Kitabu cha Esther. Kitabu cha Esther, acha tusome. Kinasema, baada ya hayo mfalme Ahasuero alimwongezea cheo Hamani bin Hamedata Mwangangi, akampandisha akamwekea kiti chake juu ya mahakida wote waliokuwepo pamoja naye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mfalme, hii ilikuwa ni wakati wa mfalme Ahasuero. Mfalme Ahasuero, hapo palikuwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Hamani. Huyu Hamani alikuwa ni mtu wa kule kule, hakukuwa Myahudi. Wakamwongezea cheo. Wakati walipomwongezea cheo, akawa kama minister, premier minister. Ila kwa sababu yeye alikuwa na chuki na Wayahudi, akasema kwamba hapa sasa nimepata ile wakati ya kutenda mambo nitakayoyafanya. Yeye akafikiria kwamba labda hichi cheo changu kitaangamiza watu fulani, kuliko kuangamiza sasa kiliwapa mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaongelea kwamba chuki huleta mafanikio.
Amen.
Huyu Hamani alifikiria kwamba hapa sasa nataka niangamize, nataka niteketeze. Wakati wao wanapofikiria kwamba mimi niteketeze, Mungu naye anabadilisha ya kwamba hii chuki itakuwa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo chuki pale pale ikageuka kuwa baraka. Tusome mstari wa 9. Tunaruka hiyo hiyo kitabu cha Esther mstari wa 9. Ndiyo. Sura ya 3 mstari wa 9.
Esther
Wa 3 hiyo. Sura ya 3 mstari wa 9.
mstari wa 9 inasema, Mstari wa 9 inasema hivi: ukipenda awe mfalme, amri itolewe, watu hawa waangamizwe.
Ndiyo. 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 Kwa hiyo watu wale Wayahudi waangamizwe. Ni vyema mfalme afanye chochote. Kwa sababu ya nini? Yeye ana chuki, anaenda kwa mfalme, hawa watu waangamizwe. Endelee.
Nami naahidi
Na yeye akaahidi. Anayeahidi sio Mungu, ni mtu. Mtu anaweza akaahidi ya kwamba mimi lazima nimfanyie mtu fulani hichi kitu, lakini Mungu pale pale kila kitu chochote anakisema kwamba navunja hiki, nitatengeneza hiki. Kwa hiyo chuki inabadilika kuwa baraka. Wewe unafikiria labda huyu jamaa mimi namchukia, lakini Mungu alibadilisha na kuwa baraka. Tuendelee.
kama utaamuru hivyo, nitatoa kiasi cha kilo 10,000 za fedha
Kama utafanya hivyo, afadhali mimi pesa yangu nitoe mfukoni kwa ajili wale yule fulani aangamizwe, kwa ajili yule fulani, kwa sababu mimi namchukia mimi, akufe tu. Ndio maana yake. Kwa hiyo huyu Hamani yeye mbinu zake ilikuwa ni kutoa atoe pesa ili Wayahudi waangamizwe. Endelea.
ziwekwe katika hazina ya mfalme. Niendelee na 10.
Endelea. Ndio.
10 nasema, mfalme akavua pete yake ambayo ilitumiwa kupigia muhuri matangazo, akampa adui wa Wayahudi Hamani mwana wa Hamedatha wa uzao wa Agagi.
Ndio. Amen.
Amen.
Amen. Kwa hiyo wakati yeye alipoenda kushitaki kwa mfalme, mfalme aliona ya kwamba hata tukiangalia hapa, mtu akienda hata kwa serikali anaenda kushitaki maneno. Yule wanapokushitaki wewe, serikali haikuwagi na jibu lolote, inakuwa ni kuita ule aliyeshitakiwa. Kwa ya kwanza uripoti. Wakati yeye alipoenda, huyu Hamani alipoenda kushitaki Wayahudi, mimi nina pesa yangu. Ile pesa ilikuwa ni kwa ajili ya kuchapisha magazeti. Waliita wajournalisti, wakaita wanani, hili hii habari ienee mahali popote. Ndipo mfalme akaamua ile pete yake kuivua. Ile pete ilikuwa ni kama vile kashe, kwa sababu ile journali ikishapigwa kashe itaonekana ya kwamba aliyeruhusu ni mfalme. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa upande wa Wayahudi na Mungu akiwa upande wako, hakuna kitu ambacho kitakuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu Hamani aliona ya kwamba mimi kwa sababu nina mamlaka nitafanya chochote kiwezekanavyo. Lakini Mungu alisema ya kwamba hii chuki ambayo unaileta ni mafanikio kwa hawa watu. Watoto wetu msome. Siku moja tunaweza tukaambiwa hapo Australia sisi wote tuondoke, lakini kwa sababu mmesoma na mnatumika pale serikalini, mtajua siri ya mafanikio. Huyu Mordekai kama alijua siri, na kama yeye huyu Mordekai kama alijua siri, ni kwa sababu Esther aliolewa katika nyumba ya ufalme. Esther asingeolewa katika nyumba ya ufalme, ile siri isingejulikana. Walijulikana ya kwamba ni kwa sababu walikuwa na mtu wao pale. Kumbe fulani anapanga hichi, tutajiteteaje? Kwa sababu mtoto wetu yuko pale, atatusaidia. Na Mungu akiwa upande wao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akiwa upande wako, chuki hugeuka baraka na chuki hugeuka mafanikio. Utafanyikiwa. Mtu anaweza akafikiria labda hii chura acha kwanza nipige teke, kupiga hivi, wewe unafikiria sasa na kiua, kumbe unakipigisha hatua. Kwa hiyo huyo Hamani yeye alifikiria kwamba yeye ameangamiza, anataka angamize, lakini yale mabadiliko yalibadilika kutoka kuua Wayahudi, ila yeye akanyongwa. Sasa Bwana Yesu atuhurumie sana. Turuke katika kitabu cha Mwanzo tena,
Mwanzo
turudi katika kitabu cha Mwanzo 39
39. Mstari wa ngapi?
wa kwanza.
Mstari wa kwanza inasema hivi: Basi Yusufu alipochukuliwa mpaka Misri, Misri mmoja aitwaye Potifa ambaye alikuwa ofisa wa Farao na mkuu wa kikosi chake cha ulinzi, akamnunua kutoka kwa Waismaeli waliomleta Misri.
Ndio. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ndugu zake wa Yusufu walifikiria ya kwamba hivi tumemuuzisha au tumemuuza kwa Waismaeli, wakifika kule watamtesa. Lakini walipofika, Mungu naye akasema ya kwamba Bwana, wewe ni mtu wa serikali, nunue huyu mtu. Akamnunua yule mtu. Wao kule wanafikiria ya kwamba ule jamaa anateswa. Ile chuki inafikiria kwamba kazi yetu sisi tumeitenda. Na wakati alipofika pale, akaingizwa tena katika makao makuu ya ufalme. Na ndio maana nimesema ya kwamba watoto msome, kwa sababu hatuwezi tukajua siri bila kuwa na wamoja wetu pale mbele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walipofika pale, yeye akaanza kuishi katika nyumba ya Potifari. Katika ile nyumba ya Potifari, matendo yake yalivyokuwa mazuri, ikaonekana ya kwamba Potifari aache kila kitu ili amkabidhi Yusufu. Na wakati alipomkabidhi Yusufu ili hatua ije, kuna kituko fulani ambao kilipitika katika mke wa Potifari. Hili ya nini? Ni ile ile kupiga chura teke. Lengo la Mungu lilikuwa linatakiwa litimie. Ile chuki ipate kuleta mafanikio. Itafikaje kwenye mafanikio? Lazima pawe vikwazo. Hauwezi ukafika kwenye mafanikio, lazima kwanza upitie kwenye vikwazo. Na wakati unapofika kwenye vikwazo, unapiga hatua ya kwanza, unafika kwenye kikwazo. Unapiga hatua ya pili, unafika kwenye kikwazo kingine. Ndipo unazidi kuendelea na kupata mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika nyumba ya Potifari kulifikia kingine kikwazo ambacho Yusufu tena alikikuta. Endelea kusoma mstari wa pili.
Mstari wa pili inasema, Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na Yosefu,
Ndiyo. Amen.
akamfanikisha sana.
Ndiyo.
Yosefu akawa anakaa katika nyumba ya bwana wake Misri.
Ndiyo.
Huyo bwana wake akatambua kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na Yosefu na kwamba ndiye aliyeyafanikisha mambo yote aliyofanya Yosefu.
Amen.
Basi Yosefu akapendeka sana mbele ya Potifa, hata akawa ndiye mtumishi wake binafsi.
Amen.
Alimfanya msimamizi wa nyumba yake na mwangalizi wa mali yake yote.
Amen. Ishia kwanza pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Kwa hiyo Mungu huwaka na mambo yake na mwanadamu na mambo yake. Panapoishia akili ya mwanadamu ndipo mwanzo wa akili ya Mungu. Mungu alipenda ile hatua izidi kuendelea, ndiyo maana alimuingiza pale na akaona ya kwamba lazima hichi kitu lazima kitimie. Kitatimiaje? Lazima vikwazo. Hivyo vikwazo ndipo tutaviona kwenye mstari wa 7, ambacho mke wa Potifari alichokifanya. Alitenda mambo yasiyofaa na akapenda amzidishie, lakini Yusufu alisema ya kwamba mimi sina lengo hilo. Haya yote angalia nilivyokabidhiwa, ni lazima mimi nivumilie, nione lengo Mungu. Lakini kwa sababu chuki ilikuwa pale pale, Mungu anapenda ile chuki izidi kuendelea ili malengo yapate kutimia. Mke wa Potifari alimzidishia, lakini Yusufu alipokataa, ndipo Yusufu akafungwa gerezani. Na wakati Yusufu alipofungwa gerezani, Yusufu alitulia, lakini Mungu akasema kwamba inatakiwa kile kitu sasa kipate kutimia. Inatakiwa ile chuki ipate kutimia. Tuangalie, angalia kwanza mstari wa 18.
Mstari wa 18.
Ndiyo.
Mstari wa 18 inasema, lakini mara tu nilipopiga kelele, aliliacha vazi lake na kukimbilia nje. Basi bwana wake Yosefu alipoyasikia maneno ya mkewe kwamba ndivyo mtumishi wake alivyomtendea, akawaka hasira. 20 nasema, akamchukua Yosefu na kumtia gerezani.
Ndiyo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ukiangalia sana, kama mtu anampenda mke wake sana, na jua mwanamke huwaga anazidishia vitu fulani ili aangalie kweli huyu mwanaume atakubali tu. Ila kwa sababu hatua ya Mungu ilikuwa ni pale pale, alimzidishia Yusufu. Yusufu alitaka kutenda hichi, Yusufu alitaka kufanya hiki. Na ndiyo maana wakati alipoambia mume wake, mume wake alikubali na kusema ni kweli. Mume hakuzidi kupinga, akaitika, akamtia gerezani. Na wakati alipomtia gerezani, mule gerezani sasa ndipo mlikuja matumaini na Mungu kupata kutimiza kile alichokipanga. Wakati Yusufu alipopelekwa gerezani, Yusufu hakusamba, hakufanya chochote, bali Yusufu yeye hawakumsikiliza. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa upande wake, alipata mafanikio. Angalia kwenye sura ya 40, tumalizie.
40.
Sura ya 40 mstari wa 2.
40 mstari wa pili.
Karante. Yes.
Mstari wa
Wa pili. Karante D.
42 inasema, Farao aliwakasirikia hao maofisa wake wawili, akawafungia ndani ya ngome ya mkuu wa kikosi cha ulinzi katika gereza, mahali alipofungwa Yusufu.
Ndiyo.
4 inasema, mkuu wa kikosi cha ulinzi akamteua Yosefu awatumikie, nao wakawa kifungoni kwa muda fulani.
Ndiyo.
5 inasema, basi usiku mmoja yule mtunza vinywaji mkuu na ule moka mkate mkuu wa mfalme wa Misri waliota ndoto humo gerezani, kila mmoja na ndoto yake tofauti.
Amen.
6 inasema, Yosefu alipokwenda kwao asubuhi na kuwaona wote wawili walikuwa wenye wasiwasi. 7.
Ongeshia kwanza pale, tutaendelea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kulikuwa wafalme wako wana watu wao, kila mtu ana programu yake. Kuna mmoja mnyweshaji, maanake yeye anaangalia ile kitengo cha maji tu. Na kuna yule muoka mikate, yeye kazi yake ilikuwa ni kutengeneza mikate. Sasa hao watu tunasema ya kwamba chuki huleta mafanikio. Kwa hiyo Mungu alikuwa anapenda tu kwenda anapenyeza penyeza ili Yusufu apate kupita ile sehemu, hivi ile chuki ipate kuleta mafanikio.
Waliota ndoto, na wakati walipoota ndoto, ndoto zile hawakujua maana ya ndoto. Lakini Yusufu akawaambia, akatafsiri zile ndoto. Na wakati alipotafsiri zile ndoto, ndipo moja kwa moja wale waoka mikate, mmoja wao aliuawa katika wale watu wawili, na mwingine akapona. Na wakati walipofika kwa mfalme, ndipo walimwambia mfalme, mule gerezani kuna mtu ambaye anaweza kukusaidia. Na wakati mfalme naye alipoota ndoto, wakamletea Yusufu zile ndoto. Na wakati aliposema maana ya zile ndoto, ndipo Yusufu akapandishwa cheo na kuwekwa katika sehemu iliyo bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile chuki ambayo ndugu zake walivyomtendea inaleta mafanikio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo chuki huleta mafanikio.
Amen.
Uwe mcha Mungu, uone hata mtu akikuchukia. Ndugu yangu, kama wewe ni mcha Mungu, hautashindwa na chochote. Lazima itazaa matunda ile chuki.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu alipata mafanikio kwa sababu ya nini? Ndugu zake walimchukia. Upendo ambao baba yake alimuonyesha haukuleta mafanikio, lakini chuki ambao walimchukia ilisababisha Yusufu apate kupata mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata mtu akikuchukia, wewe mwambie nashukuru. Kama wewe ukinichukia, lakini Mungu akinikubali, basi twende moja kwa moja. Ndiyo maana yake. Mtu akikuchukia, mwache akuchukie. Akikupenda, mwache akupende, kwa sababu kuna ambaye anayekupenda zaidi yake. Ndugu zake walimchukia, lakini Mungu akamwambia kwamba mimi siwezi nikakuchukia, nitakufanikisha, na hiyo chuki italeta matunda. Na baada ya hapo, yale yote ambayo Mungu alipanga kwa Yusufu yalitimia, na ndugu zake siku moja, ile ndoto ya kusema kwamba watamuinamia, walikuja wakamuinamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini ya kwamba na sisi tukiwa wacha Mungu hakuna ambacho kitakacho kutupata sisi. Hapana. Kila kitu, ile chuki italeta mafanikio kwetu tu. Tuendelee wana Elohim kupambana kwa ajili ya chuki za watu wengine wanaotuchukia ili zilete mafanikio kwetu. Amen.
Amen.
Neno hili fupi liwe kwa kwa katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Yes, Lord.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Tena ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka, nimeokoka na furaha. Na dhambi zangu zimetoka. Nataka sasa, nataka kumtumikia Mwokozi wangu, Mwokozi wangu siku zote. Zamani mimi, zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani. Nikamwendea, nikamwendea Bwana Yesu, akaniweka, akaniweka huru kweli. Nimeokoka, nimeokoka
Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka, nataka
na dhambi zangu, na dhambi zangu zimetoka. Nataka sasa, nataka kumtumikia Mwokozi wangu, Mwokozi wangu siku zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Mungu anakuwa na mipango yake tofauti na sisi wanadamu. Sisi wanadamu tunaweza tukafikiria utofauti na kwa jinsi Mungu anavyotufikiria. Wanasema ya kwamba yoyote anayekuchukia muombee kwa Mungu. Yoyote anayekutendea mabaya umrudishie wema. Yoyote anayekuchukia wewe mpende, umuoneshe upendo ili mafanikio yakuwe. Angalia watu walimchukia Joseph, wanapita huko Hivyo wanasema hivyo, wanakwenda wapi? Lakini mwisho na mwisho mafanikio yakaja, mafanikio yakaja. Kumbe kwa hiyo tusimame imara na tuombe Mungu ili Mungu apate kutusimamisha imara, na yeyote aliyekuwa na nia mbaya kwa ajili yetu mawazo yake yapate kubadilishiwa. Asante mtumishi wa Mungu kwa neno unaotupatia kwa siku ya leo. Mungu akubariki.
Asante.
Basi tunaendelea na programu yetu na tunafika muda mzuri tena. Hii ilikuwa ni muda mzuri tena ya kwenda kusikiliza nyimbo, lakini basi tukamate, tutafutie nyimbo ya wokovu, nyimbo ya wokovu, tuimbe nyimbo ya wokovu, nyimbo ya wokovu, tuimbe nyimbo ya wokovu 291 kama tunaijua. 291, 291, 291. Mimi mwenye hatia. Sijui kama tunaijua hiyo.
Mimi mwenye hatia
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapopanga kitu ni sherti mpango wake uende kutimia kufuatana na kwa jinsi anaopanga. Mungu alitupangia siku ya leo ibada yetu iwe hivi. Roho Mtakatifu ametuongoza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na hivi tumefika kwa wakati mzuri ya kwenda kusikiliza matangazo, sababu Mungu ametujalia hii neema.
Na Mungu ametutia nafasi hii. Kumbe kwa hiyo tunapokuja ibadani tujue ya kwamba Mungu ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yetu. Mungu ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yetu. Kumbe kwa hiyo tunafika kwa wakati wa matangazo.